Wanaharakati TV.
Kama ilivyoada kukuhabarisha habari mbalimbali zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa habari za kimataifa, kitaifa, za michezo, siasa, pamoja na burudani. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Leo tumefika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo ambapo msemaji wa sekta ya habari na uchukuzi Ally Saleh amezungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari maoni ya chama hicho kuhusu utendaji kazi wa kampuni binafsi ya kimataifa ya kuhudumia makontena Tanzania TICTS. Hapa Ally Saleh anazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari.
Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa mwezi Aprili mwaka huu alinukuliwa na vyombo vya habari akitoa agizo kwa kampuni hiyo kuimarisha utendaji wake kazi ili kuondoa kero ya ucheleweshaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hali hiyo, ACT Wazalendo kupitia msemaji wake ambaye ni mimi, tunatoa mapendekezo yetu kwa serikali na mamlaka juu ya namna ya kushughulikia swala hili. Historia ya maamuzi ya serikali kuachia uendeshaji kukodishwa kwa kitengo cha ushushaji, upakiaji na uhifadhi wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kampuni binafsi ulisukumwa na mtazamo wa serikali kujiondoa kwenye uendeshaji wa uchumi wa biashara kwa madai kuwa kutawezesha utendaji kazi kwa ufanisi kwa taasisi zilizokuwa zinasimamiwa na serikali. Lakini pia kulikuwa na shindikizo kwa wafadhili wetu, hasa wale wanaotupa misaada ya kifedha, kwamba kuna haja ya kuimarisha bandari hiyo ili iweze kutoa mchango mkubwa zaidi kuliko inavyotoa hivi sasa kwa uchumi wa Tanzania. Tarehe 5 Mei 2020 serikali ilisaini mkataba wa ukodishaji wa kitengo cha makasha bandarini Dar es Salaam kupitia Tanzania Ports Authority na kampuni itwayo International Container Terminal Service Incorporation ya Ufilipino na ile ya Tanzania International Container Terminal Services TICTS. Na kwa mujibu wa mkataba huo, ICTS alikuwa ni mwekezaji wa kimkakati, yani strategic investor. Yani hii kampuni ya Tanzania itafuta mtu wa kampuni ambayo inawazidi ujuzi, inawazidi uwezo, na wakaa nao wakafanya biashara pamoja na kuunda kampuni ambayo ingefanya kazi hiyo ya kupokea na kusafirisha makontena. Matarajio ya kukodisha kitengo cha makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa makampuni binafsi yalikuwa ni haya yafuatayo: kuimarisha utendaji ili kuongeza mchango wa sekta ya bandari katika uchumi wa taifa, kupunguza gharama za kuhudumia shehena za makontena zinazopita bandari yetu ili kuhimili ushindani wa nchi jirani, kuvutia shehena za ndani na nje, kwa mfano nchi za Kongo, Malawi, Zambia, Rwanda na wengine, mizigo ambayo inapita katika bandari yetu na ya bandari yetu na kwenda katika nchi hizo, kuingiza teknolojia mpya na kuwezesha wazawa kupata mbinu mpya za usimamizi wa uongozi wa bandari. Hivi sasa mkataba wa TICTS unapoelekea ukingoni, kuna hoja kwamba taasisi hiyo haikufanikiwa kufanya yaliyotarajiwa kufanywa kwenye mkataba kama ilivyotajwa hapo juu. Malalamiko ya utendaji wake yametiliwa mkazo zaidi na wafanya biashara na waagiziaji ambao wamekuwa wakibeba mzigo wa gharama za uchelewaji wa kufunga meli na kuondosha mzigo, madai yao yakiwa dhidi ya TICTS. Wakosoaji wa TICTS wanadai kwamba kwa mujibu wa mkataba hiyo, taasisi hiyo ilitakiwa iwe inawekeza katika kuimarisha eneo la kazi yao na kupokea makontena, ambapo kampuni hiyo katika mkataba wake ilitakiwa iwe inakuza huduma zake za kuhudumia makontena kwa asilimia 37 kwa kila mwaka, na hilo pia halijatekelezwa. Yaani kila mwaka ilitakuwa ionekane maendeleo kwa asilimia 37 kwa idadi ya makontena ambayo yanapimwa, kuingizwa na kutolewa. Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali 2021 inaonyesha kuwa kuna ucheleweshaji wa ushushaji mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, jambo ambalo linapelekea malalamiko ya wateja kuathiri ufanisi wa utendaji wa bandari. Wakati mwingine pia waagiziaji wakiona wanachelewa mizigo yao inakuwa inaibwaga Mombasa, kwa hivyo waagiziaji inabidi waifuate Mombasa kwa gharama zao wenyewe. CAG alionyesha meli za mzigo na mafuta zinachukua wastani wa siku 3 hadi 8 kupakua mzigo, kinyume na mipango Ya mamlaka ya bandari ya kuhakikisha inapunguza hadi kufikia siku 2. Ni wazi kuwa kukaa kwa meli muda mrefu bandarini kunaathiri ufanisi wa mamlaka na kunapunguza ushindani wa biashara na bandari na nchi nyingine. Takwimu zinaonyesha walakin wa udhaifu wa TIC. Takwimu zinaonyesha walakin wa udhaifu, tarudia. Takwimu zinaonyesha walakin wa udhaifu wa TICTS ukilinganishwa na bandari za nchi jirani kama vile Kenya. Mwaka 2021 bandari ya Dar es Salaam iliongeza uingizaji wa makontena kwa asilimia 0.8 tu. Mtakumbuka pale juu nilisema ilitakiwa inaongeza kwa asilimia 37. Kwa mfano, mwaka 2020 waliingiza makontena 601,654 na mwaka uliofuata makontena futi 20 yaliyoingizwa ni 606,169, ndio hiyo asilimia 8. Wakati huo huo, mshindani wetu mkuu bandari ya Mombasa mwaka 2019 walikuwa na uingizaji wa makontena 1,400,000, yaani mara mbili ya Tanzania, mara mbili na ushei mwaka 2019, na mwaka huu bandari hiyo inatarajiwa kuingiza hadi makontena milioni 2. Vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kutoka huko Kenya. ACT Wazalendo inaamini kwamba dhima ya serikali ya kuwekeza kwenye mashirika ya umma ni kukuza uchumi kwa madhumuni ya kupata mapato, kusogeza na kutoa huduma kwa urahisi kwa jamii na kuchochea maendeleo ya sekta mbalimbali za uchumi na kudhibiti utoaji wa huduma, kulinda maslahi ya taifa, lakini pia kutengeneza ajira zenye staha na usalama kwa wananchi wake. Mfumo wa sasa wa ukodishaji na uendeshaji wa sekta ya kuhudumia makasha au makontena katika bandari ya Dar es Salaam kupitia kampuni hiyo ni dhahiri kuwa unahatarisha maslahi hayo ya umma. Kwa hivyo, ACT Wazalendo katika suala hili la TICTS ina mapendekezo yafuatayo. La kwanza, tunaungana na wadau wengine kwa suala ukodishaji au kutokodishwa tena kwa TICTS au kupewa mkataba mpya lichukuliwe na lifanyiwe maamuzi katika hali ya uzalendo mkubwa, kwa maana ya kujali maslahi ya taifa. Pili, serikali isitishe nyongeza yoyote ya mkataba wa kuikodisha kitengo hicho cha makontena kati yake na kampuni ya kimataifa ya Tanzania ya mizigo TICTS, kwa kuwa ni wazi imeshindwa kukidhi matarajio ya kukodishwa kwake kama ambavyo yametajwa hapo juu. Tatu, serikali ifanye uchambuzi wa kina katika kutoa zabuni kwa kampuni zenye sifa ya kimataifa kwa kupima TICTS kwenye utendaji wake kwa miaka 20 ambayo imekuwa katika ikifanya kazi hiyo na faida zake kwa taifa na uwezo wake wa kufikisha malengo mapya yatakayokuwa katika mkataba mpya utakaokuja. Serikali iwezeshe mamlaka ya bandari kusimamia kitengo cha makasha ya bandari ya Dar es Salaam katika wakati wa mpito ambapo itakuwa kwenye mchakato wa kutafuta mwekezaji mwingine. Aidha, kwa kuwa imetajwa kuwa moja kilichochangia hali ya sasa ni kwa serikali kutokuwekeza ipasavyo kwa yale inayowajibikia kwayo, ni vyema jambo hilo sasa lisimamiwe kwa umuhimu mkubwa ili kuongeza ufanisi wa bandari hiyo kwa maslahi ya taifa na wananchi wa nchi hii. Asanteni sana.
Wanaharakati TV.